Hapa na wale ambao wapwani ambao kwamba
Ah. Walifanya kuja kutoka Kongo.
walikuja. Alafu na fitna nyingine ilitokezea ni kwa ule Mwarabu alipokuja hapa kuja kutusaidia kumuondosha Mportugizi, akaa amekalia kile kiti, akaa kidogo wale wa pwani wenyewe weusi anawadhulumu ule Mwarabu ambao ni Said Bargesh.
Ah. Ah. Huyo Mwarabu. Eh.
Sasa ikabidi wale wa pwani weusi wakaungana na wale wa Giriama wakajiita Mijikenda, wakafight against huyu Mwarabu.
Ah. Aha. Against Mwarabu. Wakati huo ndo kulitokeza hawa kina mama kina Mekatilili wa Menza.
Yes, wakati huo Mekatilili wa Menza ndo alitokezea, ndio hapo mahali kunaitwa Shakahola.
Shakahola.
Mekatilili wa Menza ndo alivyokasirika akaona hawa Waarabu wanawabula wa Afrika ambao walikuwa kwa Afrika nyingine wamekuja ambao ni Wagiriama plus wale Batuzi wa hapa wakaungana wakajiita Miji Tisa, ndo akasema hatuwezi kubali Mwarabu atutawale ama mzungu.
Eh. Aha. Ah. Aha. Eh. Eh. Ama mzungu. Na ilikuwaje Mwarabu mpaka ili jimbo akalichukua? Sasa katika utawala wake wa kuwatesa watu, alikuwa yuko vipi utawala wake mwingi?
Haya.
Kwa mara mingi ilikuwa utawala wake uko aina gani?
Mwarabu advantage alivyochukua alivyokuja hapa kuja kumsaidia Mswahili kumuondosha mzungu ambao kwamba ni hao Waportugizi.
Eh. Eh. Mzungu. Eh. Maportugizi. Eh.
Kitu ambacho alifanya bwana, ilipenduliwa ile serikali ya Oman kule, akaingia mtu ambaye kwamba ni mkorofi huko Oman.
Mm. Huko Oman kwenyewe.
Alivyokuwa ni mkorofi, alivyokuja hapa akai watawala kuanzia Zanzibar, akaa sasa wale Waswahili wenyewe originally ambao ni za Black Africa Bantus, akaa anawatenga.
Ah. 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 Ah.
Ushasikia? Ikabidi sasa kuna wengine ambao kwamba walikuwa wamesoma na wengine wameona na watu wa nje.
Ah. Wamesoma kidogo. Ah.
Sasa ukionekana uko colored kidogo, ana protect, anakuwa kwenye ofisi za anakupatia kazi.
Ah. Anakupa kazi. Ah.
Wale weusi kidogo anawatenga,
Ambapo wale weusi pia ni kwao hapa.
ni kwao. Sasa kabisa kuna historia kuwa huyu ni mwenye, huyu ni mtumwa, huyu ni mtwana, huyu ni kijakazi.
Ah. Aha. Ah. Ah.
Sasa ile virus ikaingia kwenye nchi kabisa, sasa watu wakaanza kutengana.
Aha.
Yeah.
Sasa walivyoanza kutengana ilikuwaje mpaka ino nchi kabisa ichanganyikane ikawa ikajiita Kenya?
Aya, ilikuja hivi, British alipata advantage akasema kuwa Waarabu ndio walikuja kuchukua watu wakapeleka Arabuni as a slaves.
Eh. Eh. Aha.
What was wrong?